Hapa leo, lakini Mungu ametumia yeye kuhakikisha kwamba tumefika hapa, na kwa hivyo nasema asante sana. Mimi ni napenda sana Baringo, sijui kwa nini, lakini napenda tu Baringo, hata bure tu napenda Baringo, yeah? Niko na marafiki wengi hapa Baringo. Mlikuwa juzi tu, tulikuwa pamoja kwa mazishi ya former MP yetu hapa, Mheshimiwa Edward Kiptanui, na hii family, extended family ni marafiki yangu. Nimekuja sehemu hii ya Mogotio kwa hizo sehemu, hata tukifanya hii mambo ya katiba kama vile MCA amesema, tulikuja kufanya hapa civic education na saa 2 kwa Mogotio hapo town, tukaita watu, wakajaza watu hapo kueleza hawa hii katiba ni mzuri. Tukavamiwa na vijana, watu wakasema na hii Murkomen anaongea mbaya na community tumesema no, ako wapi? That is how I got so many friends kwa sehemu hii, na siasa pia imetupatia nafasi ya kufanya kazi pamoja. Nikiwa Senate nilikuwa natetea sio Elgeyo Marakwet peke yake, nilikuwa pia naongeza Baringo na West Pokot. So nimekuwa tu mtu wa kupenda Baringo, na kwa hivyo nikiwa hapa nimefurahi sana, na pia nimekuja hapa kwa wakati ambapo tumepoteza rafiki yetu Mheshimiwa Cheptumo. Cheptumo alikuwa rafiki yangu kabisa wa roho tangu tuanze siasa 2013, na kwa bahati mbaya aliugua na akafariki. Mimi ningependa kuwatolea nyinyi watu wa Baringo risala za rambirambi zangu, kuambie ni pole kwa kupoteza rafiki yetu. Alikuwa my personal friend, but he was your son and your senator. If father, kama kusema kweli, siasa iko na mambo mingi. Hata watu wengi kama Pkosing na wengine wanajiita mapadre ya siasa, lakini kusema kweli, kama kuna mtu siasa haikubadilisha Ukristo yake, yeah, ni Bwana William Cheptumo. He was a true Christian even when he was in politics. He kept his faith and his word was his bond. Angekwambia yes ni yes, no ni no. And I really want to say poleni watu wa Baringo, mlipoteza kiongozi. Mungu awapatie nguvu wakati huu mpaka tumlaze siku yenye tunamwambia kwaheri katika mazishi yake wiki ujao. Ya tatu, ningependa kusema kwamba kama serikali yetu ya serikali ya Rais William Ruto tunapambana kuhakikisha kwamba uchumi ya taifa letu imesonga mbele. Mnajua ya kwamba tuliingia kama uchumi iko chini. Hata mlisikia kwamba wakati tuliingia tulikuwa na shida ya pesa ya kufanya maendeleo, uchumi ilikuwa mbaya, hela za dola zilikuwa juu, na Mheshimiwa Rais alipambana. Saa hizi dola imekuja chini, iko 128, 130. Mambo ya hata euro juzi imerudi iko below 140. Unajua kwamba kitu inaitwa inflation imekuja chini from 7% to the lowest in 20 years, iko saa hizi around 3%. Mnajua kwamba pia wakati tuliingia serikali tulifanya ile inaitwa subsidizing I mean production instead of subsidizing consumption, na rais akatoa pesa tukanunua fertilizer. Sasa wananchi wanapata fertilizer kwa bei nafuu, na tunapata kutoka ilikuwa 6000, saa hizi ni 2500. And as a result of that unaona kwamba ukulima ilienda juu, wananchi wakaweza kujifanya mambo ya farming na chakula ikapatikana nchi yetu. That is why inflation has been managed. Mheshimiwa Rais alitoa mpango ya G2G ya mambo ya mafuta ambayo ilikuwa imeenda juu sana, saa hizi ikadhibitiwa mpaka saa hizi the cost of fuel is at a manageable level. Mnajua kwamba pia kwamba tulikuwa na shida sana ya mambo ya afya. Ile NHIF rais alipata ikiwa na deni ya 50 billion shillings, na hakuna vile tungeendelea hivyo na hiyo deni, na unaona kwamba akaunda hii mpango ya universal healthcare, ya social health, na mimi nataka niwaambie ya kwamba kunaweza kuwa na changamoto mambo ya social health, lakini ni tofauti sana na ile ilikuwa NHIF. Wenye wanajua kwa nyumbani hapa, kama umeona mtu amekuwa na terminal disease na alikuwa ameregisteriwa kwa SHA, tuna matestimonies ya kulipa 400,000, 500,000, 1 million ambayo haikuwa inalipwa na NHIF.
Kwa sababu social health is going to change and revolutionize our health system in the country. Rais pia ameweka mpango ya housing, na mpango yake hiyo ya housing haikuwa kujenga manyumba peke yake, ni kutafutia nafasi mahustlers, wafanyakazi wale wanafanya kazi kwa site, mpaka inaandika kazi Wakenya saa hizi takriban imepita 200,000, na tunalenga kufikisha milioni 1 wapate nafasi ya ajira kupitia na hii project ya housing. So the economy of this country, mnajua tulipoingia serikali hapa kulia kwa Baringo ilikuwa juu sana kwa sababu ya banditry. Watu wengi walipoteza maisha yao, na kwa hiyo miaka 2 Mheshimiwa Rais na waziri wakati huo alikuwa wa usalama ambaye ni naibu wa rais Kithure Kindiki walifanya kazi pamoja, na nyinyi wote mnaona kwamba banditry kwa Kerio Valley imeshuka kwa 65%, imeshuka chini. Na mimi kazi yangu sasa ni kusukuma, kusukuma mpaka iishe kabisa, tukihakikisha ya kwamba sasa watoto wetu wamerudi shule. Some of the schools in Baringo South there imejengwa, in Tiaty, in Elgeyo Marakwet, in West Pokot, in Turkana. Tunataka kuhakikisha kwamba tumepeleka uchumi yetu imesonga mbele. Yenye imebaki sasa kwa miaka 2 ijayo ni kuhakikisha kwamba ile economic growth yenye tumepata kwa nchi yetu imeresult to pesa mfukoni kwa wananchi, imehakikisha imeleta pesa mfukoni. Na mimi nataka niwaambie kama Wakenya ya kwamba katika miaka hizo 2 ambayo rais alikuwa anapambana na kujenga taifa, alihangaika peke yake. Ilikuwa ni shida sana, kwa sababu yeye anajaribu kuvuruta Wakenya wasonge mbele. Alikuwa na mtu anajiita naibu wa rais, anavuruta Wakenya warudi nyuma kila siku kutoka. I have never seen a man who was so committed and dedicated to gossip from morning to evening like the deputy president that we used to have before. It was really unfortunate because hakuwa anaelewa mambo ya chai, hakuelewa mambo ya miraa, haelewi mambo ya kahawa, hakuweza kusaidia rais mambo ya banditry. Kindiki alipokuwa analala msituni huku anapambana banditry, yeye ako Nairobi anafanya gossip na kupambana na mambo ya shareholding. Na there is nothing. I have never seen a human being amekuwa ofisi kwa miaka 2, 2 years, 2 good years, hakuna kitu moja hata Wakenya wanamkumbuka yeye. Kitu moja tu, project hata moja, hata kabarabara tu. Aliambiwa asimamie mambo ya kahawa, akaanza kujipangia kukula pesa ya kahawa. Akaambiwa asimamie mambo ya kuhakikisha kwamba unaleta watu pamoja, anakuja cabinet meeting, haelewi ile vitu imepitishwa. Ikishapitishwa anaenda kusema kumbe ni sisi ndio tulipitisha. Ya, anaenda kucomplain kwa, yani, activists on the other side. I am telling you, and I'm telling Kenyans from the depth of my heart, I can swear an affidavit. Actually the guy was in the office was the most incompetent deputy president the Republic of Kenya has ever got since independence. And that is why mnaona maneno saa hizi inasonga ya serikali, kwa sababu rais amepata msaidizi mwenye anaelewa kazi na ni mchapakazi na anajua nini ni teamwork na ni njia gani tunaweza songa mbele pamoja kwenda mbele. Umeona juzi? Si mnajua huyu deputy president ni mchapakazi? Hata ukisikia akieleza mambo ya serikali unaona, hey, at least hii mtu anaelewa what is going on. Unaona juzi ameita Wakenya kwa kila counties, wanakuja Karen, wanafanya ile consultation tulifanya before elections, wanafanya. Juzi ameita wa kutoka Meru, imeweka ile mtu yetu ya zamani, pressure imepanda iko huko, I think iko 200. Na ni mkutano moja tu Kindiki amefanya tu, hata hajaenda ground, amefanya mkutano moja kwa Karen, imeleta pressure. Na mimi nataka kuambia wale wenye wanatupigia kelele, please tuliza boli, relax, bado hamjaona kitu. Ile saa hizi serikali vile iko very, it is broad based, organized and focused. Mtakuja kuona matunda ya teamwork kwa serikali kwa mwaka huu. Na sisi tunataka niwahakikishie ya kwamba tukiwa tunaongoza Kenya, hatutaona, hata kama mimi natoka hii Rift Valley, natoka hii jamii hapa, mimi ni waziri ya Wakenya wote. Hakuna ile ya kusema ati shareholder ni Mogotio, umiza watu wa Tiaty, usaidie ya Mogotio, ama umiza watu wa Coast, saidia ya Baringo. We must lead the country, I mean, as a whole, respecting every right of every citizen in every part of the country. That is why unaona wengine wanasema ati sasa wanajitolea, ati wanatetea judiciary na judges ati kupitia ukabila yao, ati kwa sababu Ati ni wa kabila fulani. Yani judge, if a judge already is being defended to remain in office because of his tribe, that is a very serious problem in the country. I thought every judge in this country is there by virtue of their competence and capacity to lead the judiciary that we have. And I think we must find ourselves dissociating ourselves from the kind of vitriol that we've seen, where someone is saying we must keep a particular judge in office or remove from office based on their tribe. Everyone must be judged by content of their character and what they deliver in their country. And His Excellency the President is a nationalist. He's not going to get himself into this kind of conversations of shareholder here, this tribe there, and so forth. Na mtaona kazi yetu sasa, barabara inarudi. Umesikia Kiborek akiwaambia ile pesa tumetafuta for the last 2 years, contractors are now coming back to the roads. We are rehabilitating hii barabara yetu. Ile bridges tulikuwa tunajenga, unaona inaenda kuisha. Barabara zenye zilikuwa na deni kwa miaka mingi, from next month all of that deni tunaanza kulipa, na utaona maendeleo ikisonga mbele. Hiyo ndio inapatia our critics sleepless night and high blood pressure. And we are telling them, tuliza boli. Mheshimiwa Rais ameshika, ni dereva tayari, kondakta yake Kindiki ameweka kazi. Sisi wenye tuko kwa hiyo basi tunasaidia, na Wakenya wote wanashikana kwenda safari ambayo inaweza kuunganisha nchi yetu isonge mbele. Tunakubaliana, watu wa Emining? Na tunataka viongozi kama Kiborek. Ingawaje sio ati mimi sana napenda hii Kiborek sana. Napenda yeye kidogo, lakini sipendi usumbufu yake. Yaani saa yote mtu anakuja, nilimaliza, tulipanga mambo ya barabara na yeye, bridges, sijui road, nini. Nikimaliza anarudi ananiambia, "Unajua, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, eh? Hebu pigia, nisaidie kupigia simu ule waziri rafiki yako, nataka kwenda kuona." Haya, napiga simu, anaenda. Anarudi, nafikiria imeisha, anasema tena piga ingine. Haya, kutoka hapo kidogo nimeenda sports, nikasema mambo ya sports ni kitu. Akakuja huko akaniambia, "Sasa ukiwa waziri ya sports, niwekee hapa sports academy." Tumeweka sports academy, imeisha. Sasa mimi nafikiria hakuna mambo ya banditry hapa, hakuna mambo ya nini. Nimefika hapa saa hii hata bila kuniona ananiambia tujenge police station. Yeah? Na hata kumbe amejipanga. Naona anajifanya, uliona vile anajifanya, anasema, "Oh, kuna mtu hapo anaitwa Kiptarus." Hiyo sio nini, ni kujipanga, ameshajipanga. Hii ni ukora, anataka kujifanya ati ndio ameona tu saa hizi. Yeah? Hii ni kutumia urafiki vibaya. So ni rafiki yangu kweli, lakini ni msumbufu, you know? Mimi napenda wale waungwana. So, in other words, let me say this. I want to thank Kiborek kwa kitu moja. Na nyinyi watu wa Mogotio, kwa kitu moja nataka kumwapongeza. Yeye anang'ang'ana kusukumia Mogotio maendeleo, lakini pia anaangalia Kenya. Saa hizi kwa Rift Valley, hata hii kina Pkosing, kina Kamket, unajua mtu akichaguliwa mara ya pili, anaanza kuzoea. Hakuna ile ukakamavu ya kuongea on behalf of the country. Kijana mwenye amechaguliwa kwa first term this term, ambaye anaongelesha taifa ni Reuben Kiborek. Taifa. Akiongea kwa Kisii, Kenya inasikia. Akienda kuongea kwa Meru, Kenya inasikia. Juzi alikuwa Nyeri, anaongelesha Kenya. Na anapigiwa makofi ya ajabu. Na hata ukimpigia kelele anaendelea tu kama mimi siku ile kwa Bomas, hataki kusikia chochote. Yeah? Na kwa hivyo, hiyo ndio jinsi ya kujenga uongozi. Okas biikab Mogotio. Ingen ile akot komi Arap Moi ko president, ko ki chito ne ki sharp sharp kidogo eng Rift Valley ni ko maki William Ruto? Iman anan maman? Ako because kiboisiechin biikab Eldoret North, lakini kingen Arap Moi kole sharp chichi. Koyoktoi kwo yun, kwo yun, kwo yun, kwo yun. Kiborek ini ko maya. Ngikere kakoyokto president chi kole wewo yun, wi yun, wi yun, akoyokto minister kidogo kidogo, ko matonamtakei mbunge neng'wong ale kalya nye sikong'olole eng Elgeyo Marakwet, mi Mombasa, mi Kisumu, mi Turkana. This is the way ole kicheng'toi choronok sikenyor choronok.
Kama angetembea hivyo, ilen kakimi yu. Akot ane kingaitu bunge, azungukani Kenya, kolen alak en gaa, ala hata wacha huyo, amezunguka Kenya. Tunataka tu akue Elgeyo Marakwet. Alikuwa anafanya nini Baringo? Alikuwa anafanya nini wapi? Sasa niko wapi? Yeah? Maunoto? So, ngomache mutai sitekenyor kiongozi ne tos kwo akoi koyaichi kasi Kenya, orib Kiborek ini. Yo mi makosa, komi boisiek koron kelechi, "Aye, kijana, kewe zaidi. Tebi kuno. Kimwoe kouni. Kibendi kouni." And this is their generation. Kebendi saizi, the next generation ko in leadership, and we need to support them. Ko amache amwoiwok Purity, ongen Purity MCA? Ongen komie? MCA neng'wong? Kabisa, kabisa. Purity ni ko mama ambayo I have never seen somebody who has utmost determination and faith and hard work. 2013 angezama kama angekuwa mtu mwenye ako na, eh? Ukiona mtu amenyamaza kama Purity usimdharau. 2013 alikuwa ashanyang'anywa, hayuko kwa list ya nominations, na vile alikuwa amejikaza, ashawekwa pale, ametolewa. Akakuja kwa chama huko akaniambia, "Please, yani kama unaamini haki, simamia kwa haki ya hii jina yangu." Na mimi nimefurahi sana, nimesimamia kwa hiyo haki because I was right. Do you know why I know I was right? Kwa sababu nyinyi mlimpigia kura, ndio saa hizi ako kwa MCA. So akiwa the only woman MCA wa chama yetu imechaguliwa kwa hii county, I want to thank you watu wa hapa Emining, mshikilie yeye, msaidie yeye. Hata mimi leo kwa sababu nimekuja hapa, nitamsaidia yeye kwa njia moja ama nyingine. At least kitu moja ifike hapa, akuje aseme nilikuwa na waziri. Alafu tusonge moja pamoja. Kwa hivyo nawapenda sana. Mimi unajua sasa nilikuwa na haraka, lakini haraka imeisha because nimewaona, nimeona nyuso zenu iko na furaha. Nimeona pia vile mko tu wazuri. Hii ndio hasara ya nini maneno. Mtu anaweza furahi tu atoe pesa yote yenye alikuwa nayo ya hii mambo ya siasa. Lakini I want to tell you, tuko pamoja. Ile maneno mmeniambia ya chief, mambo ingine hiyo yote tutafanya pamoja. Yeye anajua he has access to my place. Hata huyo kijana na wengine tutajaribu njia yoyote kuhakikisha tumemsaidia asonge mbele. Unajua, huyo ni kama wale Yesu alikuwa anapita mahali, anaambiwa nyamaza, anapiga kelele zaidi, kama Bartimayo, si ndio? Kwa sababu ameshafikia hapo, Mungu atafungua njia. Nikifika Nairobi, na nitamwambia Mheshimiwa Kiborek na nimechukua namba yake. Otherwise, nawapenda sana. Mungu awabariki. We will support your church and to the extent that you want us to come again for another thing, tutakuja pamoja kusaidiana kwenda mbele. Mungu awabariki, asanteni sana. Thank you very much. Nataka before Kiborek akuje, nilikuwa nimesema, mmeona, si mmeona mtu yangu ako hapa? Deputy County Commissioner. Ya, huyo ni mtu ya maana sana. Nitakuwa na mikutano na hao karibuni. Na wakikuja hapa nyumbani, wataeleza nyinyi what government is doing, because these are our people in government, kutoka yeye ikuje assistant chief, ikuje huko, na hao ndio wanatusaidia, na kwa sababu ya kazi yao ndio kuna security mzuri katika nchi yetu. Pigia hao makofi. Thank you, County Commissioner, I mean, Deputy County Commissioner, watu yako. Na security ya nchi yetu iko sawa. Everything is okay. Hii ya Baringo hapa kuna wakora moja, mbili, tatu. Tuliongelelea tukiwa kwa Kamket huko. Kuna wakora kidogo hapo Marakwet hapo penye mimi natoka. Kuna wengine West Pokot hapo kidogo tu. Kuna wengine hapo Turkana kidogo. Kuna wengine hapo Baringo kidogo. Tunawajua penye wako, tumewaweka kwa kona. And we will pursue them mpaka watoke. Ndio watu waishi kwa amani bila kuangalia. Hii tabia ya kusema ati watu wanaangaliliwa ati kwa sababu ya nini nini, ati kwa sababu wewe ni Pokot, ati wewe ni bandit. Hapana. We will deal with thugs as they are, not as based on their community. Tumekuwa na challenge jana kidogo pale border yetu na Ethiopia kwa sababu ya uhusiano ya ile community ya Daasanach na Turkana katika border yetu hapo. Na kwa sababu ya hiyo, kuna wananchi wetu kidogo wameumia, na tumekuwa, the IG and our police have responded very well from yesterday up to now, There are some of our citizens who are yet to be accounted for, and it is a challenge which is cross-border. Tunafanya kazi pamoja na serikali ya Ethiopia. Saa hizi mikutano inaendelea ya kuweza kushawishiana vile ya kusaidiana na nchi jirani kwa sababu ya border issues. Now we are working together with the Kenya Defence Forces because it's also an international issue to make sure that we resolve that issue. And as we deal with that challenge, I want to assure the people of Kenya that we will surmount the small challenge that happened around that place between the two communities in Ethiopia and our country in Turkana. And there should be no cause for alarm. We will do what needs to be done to keep our people safe and to make sure that we restore law and order in our border between us and Ethiopia. So this is what I'm able to say today. The IG will give you a full update, and we will give you a full update as we progress. But I can tell you that at the moment, calm has returned in the area, and we are trying to ensure that there is law and order in that particular region of our country. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.